Nilipokosea kwa kujua kwangu, e Bwana Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. E Bwana Yesu, nimekuja mbele za macho yako kuomba rehema na msamaha mbele ya utakatifu wako. E Bwana Yesu, unisamehe dhambi zangu zote, unifute kwenye kile kitabu cha hukumu. Maisha yangu uyatakase kwa damu yako. Hatua zangu ninaomba, e Bwana Yesu, unitakase kwa ajili ya neema yako na fadhili zako na wingi wa rehema zako. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nimekuja kwenye madhabahu hii ili Bwana niwe pamoja na wewe kila majira, na damu yako ya pale msalabani ilimwagika kwa ajili yangu. Ninaomba damu hiyo, e Bwana Yesu, initakase, inioshe kwa damu yako ya msalabani. Ninaomba nguvu yako ya msamaha wako ikapite ndani yangu, ikanioshe dhambi zangu zote na hata milele. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema hii uliyeweza kunipa asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, majira kama haya ninakutukuza e Bwana Yesu. E Bwana Yesu, nimesalenda mbele za uso wako, maana wewe umekuwa nguvu kwangu, umekuwa Mungu wangu, umekuwa jabali langu kila wakati, kila majira, umekuwa ngome yangu, umekuwa fimbo yangu, umekuwa ukuta wangu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema yako, kwa ajili ya neema yako, kwa ajili ya neema yako. Baba wa mbinguni, ninashukuru kwa ajili ya neema yako, nashukuru kwa ajili ya neema yako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema uliyoweza kuiachilia ndani ya uhai wangu. Asante Bwana Yesu, maana damu yako ilipomwagika msalabani ilimwagika kwa ajili yangu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa kazi nilionayo, ninakushukuru Bwana Yesu. Familia nilionayo, ninakushukuru Bwana Yesu. Nyumba nilionayo, ninakushukuru Bwana Yesu. Ni wewe tu Mungu wangu na Baba yangu uliyedhihirika kwenye nguvu zangu. Asante Bwana Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Ongeza tena makofi kwa Bwana Yesu. Naomba tu unyoshe mkono wako juu. Sema maneno haya kwa uaminifu kwa ajili ya kulifungua anga. Sema: Baba wa mbinguni, nalikamata anga hili, naliteka anga hili la Mbezi Beach kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe anga, nakukamata kwa damu ya Yesu na kuamuru kwa damu ya Yesu, nyamaza kimya kila falme za giza zilizo angani kwa damu ya Yesu, zinazozuia imani, zinazozuia neema ya Mungu, kuanzia sasa naziteka hizo falme kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ewe anga, ewe anga, sikia sauti hii kwa damu ya Yesu ninakushinda kwa damu ya Yesu. Wewe anga unayezuia maombi, na kushinda kwa damu ya Yesu. Wewe anga, ninakushinda kwa damu ya Yesu. Unayezuia maono yangu, unayezuia baraka zangu, ninakushinda kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Wewe anga unayeleta magonjwa na kushinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wewe anga unayezuia baraka zangu na amani yangu, kwa damu ya Yesu na kushinda, na kushinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe malkia wa anga hili, na kushinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kushinda wewe malkia wa anga, na kushinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kushinda wafalme wa giza walio angani, na washinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa, kila roho ya uharibifu inayotokea angani kwa damu ya Yesu ninaishinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho yoyote inayotokea angani kwa ajili ya kuharibu maisha yangu, hatua zangu, baraka zangu, neema yangu, kuanzia sasa naitumia damu ya Yesu, naitumia damu ya Yesu, naitumia damu ya Yesu kwenye anga hili la Mbezi Beach, kwa damu ya Yesu, kwenye anga ambalo ninapoishi, kwa damu ya Yesu. Kila roho za kishetani naitumia damu ya Yesu kushinda kila roho kwa damu ya Yesu. Kila mahala chumbani kwangu natumia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikaharibu kila giza la kishetani lililokaa nyumbani kwangu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Sema tena, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaitumia damu ya Yesu, naitumia damu ya Yesu kwenye ardhi niliyokanyaga kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Kila roho ya giza, kila roho ya kifalme ya giza naitiisha kwa damu ya Yesu, ninaitiisha kwa damu ya Yesu. Wewe roho ya uharibifu ulio chini ya ardhi, uliye juu ya ardhi, ninakushinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe roho ya balaa uliye nchi kavu, na kushinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaongea na kila roho zinazotaabisha maisha yangu kwa damu ya Yesu, nazitiisha kwa damu ya Yesu, nazishinda kwa damu ya mwana-kondoo, nazishinda kwa damu ya mwana-kondoo. Kuanzia sasa, kila madhabahu iliyo kwenye ardhi niliyokanyaga ninaisambaratisha kwa damu ya Yesu. Naikaribisha damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu kwenye ardhi hii niliyokanyaga kwa damu ya Yesu. Chochote kile kilichofungwa kwenye maisha yangu kupitia ardhi, na amuru, ewe ardhi, sikia sauti hii kwa damu ya Yesu, na kutisha kwa damu ya Yesu, na kutisha kwa mamlaka ya damu ya Yesu, na kutisha kwa damu ya Yesu, na kutisha kwa damu ya Yesu. Kifungo chochote kilichofungwa kwenye ardhi hii, kwenye ardhi niliyozaliwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, naitumia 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 damu ya Yesu. Kila kifungo kilichofungwa kwa kupitia damu, damu ya wanyama, leo naitumia damu ya Yesu Kristo ya kuteketeza kila damu iliyo kinyume na mjumbe wa Agano Jipya. Kuanzia sasa, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ninaiita kwenye ardhi niliyozaliwa kwa damu ya Yesu. Pale ambapo walipokaa wabaya wangu, wachawi, waganga, wakatamka maisha yangu, kwa damu ya Yesu naitumia damu ya Yesu, naitumia damu ya Yesu ya kuharibu mabaya, ya kuharibu mauti kwa jina la Yesu. Naitumia damu ya Yesu ya kuharibu mauti, ya kuharibu laana kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Sema tena, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila silaha iliyoinuka juu yangu, kila silaha iliyoelekezwa kwenye haki zangu, kwenye baraka zangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaongea na kila silaha Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe silaha, naitumia damu ya Yesu. Silaha ya shetani, naitumia damu ya Yesu kuiharibu hiyo silaha ya maangamizo iliyoletwa kwangu. Ninaishinda kwa damu ya Yesu. Ninaishinda kwa damu ya Yesu. Silaha ya magonjwa ninaishinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo silaha ya kuharibu roho yangu, nafsi yangu, mwili wangu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, na washinda mliotengeneza silaha kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Ongeza tena makofi kwa ajili ya Bwana. Nyosha tena mkono wako mbele yako, mbele ya madhabahu. Tamka kwa imani. Tamka kwa imani kile ambacho unaongozwa. Amina. Hapo ndipo ambapo utamuona Mungu akikutendea kwa jina la Yesu. Kina Petro walienda kuvua samaki, lakini walikwenda kwa mazoea na kuomba, na ndio maana wale samaki waliwakosa, maana kila mara walikuwa wanakwenda kuvua wanapata. Lakini ilipofika kipindi Mungu anataka kuwadhihirisha kwamba Mungu yupo, kisha wakutana na Yesu. Yesu akawaelekeza pale pale ambapo walikosa wakapata. Kwa hiyo na wewe nyosha mkono, ni madhabahu hii kila siku unaitumikia, lakini usiizoee. Wewe amini tu kile ambacho unaongozwa kwa jina la Yesu. Sema, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba yangu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe na ufalme wako uje mahala hapa, na utukufu wako ukaribie ndani yangu, na uwe ndani ya moyo wangu, na uwe ndani ya nafsi yangu, uwe kwenye hatua zangu. Ule ufalme, ule ufalme, ule ufalme ninauita leo kwenye maisha yangu. Baba wa mbinguni, mbele ya madhabahu hii, ufalme wako, ufalme wako ukafike, na mapenzi yako yakatimizwe sawa sawa na neema yako na neno lako. Asante Yesu, maana madhabahu hii utakuwa pamoja nayo usiku na mchana. Kila roho ya kishetani, kila uovu wa kishetani, kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunatumia damu ya Yesu, tunatumia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kila kilicho kinyume na madhabahu hii, kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunaamuru damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iondoshe kila mishale, kila uharibifu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Madhabahu hii ni ngome ya Yesu Kristo kuanzia sasa na hata milele. Na kila maovu yaliyowazwa kwa mashetani, kwa wachawi, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, tunaita damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye madhabahu hii kuanzia sasa, ikayatoe majibu ya maisha yangu. Asante Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Nyosha tena mikono yako mbele ya madhabahu. Tunakwenda kuombea taifa letu. Sema maneno haya, sema: E Bwana Yesu, ninaomba rehema na toba kwa ajili ya nchi yangu, kwa ajili ya taifa langu. E Bwana Yesu, ninaomba msamaha, ninaomba toba, ninaomba msamaha, ninaomba toba kwa ajili ya viongozi wote wa Tanzania, kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi. E Bwana Yesu, tunaomba amani juu ya Tanzania yetu, tunaomba furaha juu ya Tanzania wetu. Baba, tunaomba furaha, tunaomba furaha, tunaomba amani, tunaomba amani, tunaomba amani, tunaomba amani, tunaomba furaha, tunaomba amani. Yesu Kristo, ile damu yako iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, basi ile damu Tunaitumia leo kwenye taifa letu, ikasambae kila mahala, kwenye viongozi wote wakatende haki sawa sawa na mapenzi ya Mungu kuanzia sasa. Asante Yesu kwa ajili ya neema yako na fadhili zako na wingi wa rehema zako. Asante Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Tunakwenda kuombea taifa la Israeli. Omba kwa uaminifu, omba kwa uaminifu. Sema, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, ninaomba kwa ajili ya taifa la Israeli. Baba wa mbinguni, ninaomba tena kwa ajili ya taifa la Israeli. Ninaomba kwa ajili ya taifa la Israeli. Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, ninaomba kwa ajili ya taifa la Israeli. Ninaomba neema yako, ninaomba neema yako, ninaomba neema yako kwa ajili ya viongozi wa Israeli. Baba wa mbinguni, tunaomba neema yako kwa ajili ya watendakazi wote wa Israeli. Baba wa mbinguni, tunaomba amani, tunaomba amani, tunaomba amani, tunaomba amani, tunaomba amani. Yesu Kristo, Yesu Kristo, tunaomba amani, tunaomba amani, tunaomba amani. Asante Yesu, asante Yesu, maana amani itoka kwako. Asante Yesu Kristo. Pigie Bwana Yesu makofi. Shika moyo wako, jifunze kuwa mtu wa maombi, itakusaidia. Sema, Baba wa mbinguni, ninaomba kwa ajili ya huduma hii. Baba wa mbinguni, tunaomba kwa ajili ya huduma hii ya mahala hapa pamoja na watumishi wake. Baba wa mbinguni, tunaomba neema na rehema kwa ajili ya utukufu wako. Bwana Yesu, tunakukaribisha kwenye mahala hapa, tunakukaribisha kwenye madhabahu hii. Bwana Yesu, ukaziguse huduma zote ambazo zinakutumikia wewe katika roho na mwili. Bwana Yesu, damu yako tunaiachilia kila kwenye sehemu yoyote yenye hema yako ya kweli na uzima. Baba wa mbinguni, mapenzi yako na neema yako ikaguse huduma zote ambazo zinakutegemea wewe, ukaziinue, ukazifariji, ukawape hatua. Asante Bwana Yesu, amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Wangapi wamekumbuka kuwaombea wazazi wao? Nyosha tu mkono kwa uaminifu. Wangapi wamekumbuka kuwaombea wazazi wao? Tamka maneno haya kwa uaminifu. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Kuna mwingine anaweza akasema, mi baba yangu, mama yangu, sina baba wala sina mama. Lakini hata wale unaoishi nao ni wazazi wako. Amen. Kuna nguvu kubwa kati ya wazazi na watoto wao. Amen. Tamka maneno haya, sema, Bwana Yesu, ninaomba unisamehe pale ambapo nimeshindwa kuwaheshimu wazazi wangu. Bwana Yesu, ninaomba neema yako, ninaomba fadhili zako, ninaomba wingi wa rehema zako ukaingie ndani ya wazazi wangu na hata kwangu pia. Bwana Yesu, ninaomba Bwana Yesu kwa ajili ya mama yangu, kwa ajili ya baba yangu. Bwana Yesu, sehemu yoyote nilipowakosea kwa kujua kwangu au kutokujua kwangu, leo nimeomba Bwana rehema kwa ajili ya kupata neema yako, na ile damu uliyomwaga pale msalabani ikawa ni ondoleo la dhambi ya maisha yangu. Ninaomba kwa ajili ya mama yangu, ninaomba kwa ajili ya baba yangu. Bwana Yesu, ninaomba neema yako ikawaguse, neema yako ikawaponye, neema yako ikawalete kwenye neema ya kukutumikia wewe. Asante Yesu, amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Naomba ukae. Bwana waita sana nawe mitume Hivyo hivyo, naomba utamke maneno haya nyuma yangu tena. Sema, e Bwana Yesu, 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 unisikie leo. E Bwana Yesu, unisikie leo. Niitapo damu yako ikatende kazi sawa sawa na mapenzi yako, ikaniponye magonjwa yote, ikaniponye na taabu zote. Asante Bwana Yesu, maana wewe ulikufa kwa ajili yangu. Damu yako ilitoka pale msalabani kwa ajili yangu, kwa ajili ya ukombozi. Nami leo ninaomba kuitumia damu yako ya ubavuni kwenye mwili wangu, kwenye afya yangu, kuanzia sasa na hata milele. Kwa damu yako Yesu, mimi nilikombolewa, mimi niliwekwa huru. Kuanzia sasa ninaomba Bwana Yesu, saa hii nianze kuwa huru kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu iniweke kuwa huru kuanzia sasa na hata milele, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naitanguliza damu ya Yesu nyumbani kwangu, kwenye biashara yangu, kwa watoto wangu. Kuanzia sasa damu ya Yesu ikafungue kila kifungo ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu naiachilia kwenye nyumba yangu, kwenye mpaka wa nyumba yangu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikaharibu kila giza, ikaharibu kila makutano ya mabaya ya shetani kuanzia sasa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ikaharibu nguvu ya uchawi, nguvu ya uganga kuanzia sasa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikateketeze kila kifungo kilichokaa kwenye maisha yangu kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Pige Bwana Yesu makofi. Naomba ushike Biblia yako. Siku ya Jumapili tulikuwa tuna somo la, ilikuwa ni maombi, nisema ni maombi, maombi ya kutumia damu ya Yesu, maombi ya kutumia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ilikuwa ni maombi ya kutumia damu ya Yesu, maombi ya kutumia damu ya Yesu. Unapoitumia damu ya Yesu, mtu wa Mungu, umetumia damu yenye mamlaka, damu yenye umiliki, damu yenye kila kitu kwenye maisha yako. Unapoitumia damu ya Yesu, kumbuka hiyo damu ya Yesu ndio iliyotoka kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kumbuka hiyo damu ya Yesu ndio iliyotoka kwa ajili ya nini? Ya ondoleo la dhambi. Lakini haikuishia kwenye dhambi tu, na ukombozi pia. Amen. Kwa unapoitumia, unaweza kuitumia damu ya Yesu kwenye msamaha, unaweza kuitumia damu ya Yesu kwenye ukombozi. Tukaona kaza wa kaza namna ambavyo neno la Mungu lilikuwa linavyosema. Hebu twende kwenye kitabu cha Mathayo 26 na ule mstari wa 28. Tuone neno la Mungu linasemaje. Lakini mtu wa Mungu, unapolitumia hili neno, unapotumia maombi ya damu ya Yesu, amini ya kwamba ile damu ya Yesu inakwenda kufanya kitu. Amen. Maana ilipotoka pale msalabani ndipo ukombozi wetu na sisi ulipopatikana. Kwa amini kwamba ninapoiita damu ya Yesu, ule ukombozi wa neno la Mungu linalosema Naamini ule ukombozi unakuja kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Amen.
Narudia tena, kina Petro walizoea kuvua samaki siku zote, na kila mara walikuwa wanakwenda kuvua samaki, lakini katika kwenda kuvua samaki walizoea pale pale wanapokwenda kuvua wamezoea kupata, lakini siku moja hawakupata. Naomba tuanze na hilo andiko kwanza ambalo ni Luka sura ya 5 na ule mstari wa pili, ili uone unapokwenda kuitumia damu ya Yesu unaitumia kwa ajili ya kufanya nini.
Kitabu cha Luka sura ya 5 nasoma pale mstari wa 2.
Amen.
Asema akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa,
Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya nini? Ya ziwa.
lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao.
Lakini wavuvi wakafanya nini? Ikawa wametoka wanaosha nini? Nyavu zao. Kwa maana nyingine wamekata nini? Tamaa. Hawameona kwamba usiku kucha wamejaribu hawajapata, lakini ni pale pale ambapo wanavua siku zote za maisha yao.
Amen.
Ehe.
Akaingia katika chombo kimoja
Akaingia katika chombo kimoja. Huyo ni nani? Ni Yesu sasa. Amen.
ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani.
Akamtaka akafanya nini? Akipeleke mbali kidogo kile chombo.
Ndio. Akaketi akawafundisha makutano
Akaketi akawafundisha nini? Makutano.
ali chomboni.
Hadi nini?
Ali chomboni, yes.
Chomboni.
Hata alipokwisha kunena,
Hata alipokwisha kunena,
akamwambia Simoni,
akamwambia Simoni,
tweka mpaka kilindini,
tweka mpaka wapi? Kilindini,
mkashushe nyavu zenu,
mkashushe nini? Nyavu zenu.
mvue samaki.
Na mvue nini? Samaki.
Simoni akajibu akamwambia,
Simoni akajibu akamwambia,
Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha.
Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tumeomba, tumegaragara, tumefanya nini, tumefunga, lakini sasa na tatizo ulionalo wewe, unapita mahali, ni kweli unafunga, ni kweli unafuata sheria zote, amen, unafanya kazi zote za Mungu, lakini unamuuliza Mungu, unaniambia mimi leo nitapona? Miaka 22 ninasali kila siku, mimi nahangaika kwenye madhabahu hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anachozungumza ni sawasawa na mawazo yako yaliyopo ndani ya moyo wako, kile ambacho unapitia kila siku. Naambia sema watumishi wa Mungu walishaniwekea mikono, Kama nimeshaenda kwa watumishi wakubwa, nimeshakwenda, nimewekewa mikono, lakini tatizo hili Bwana halijawahi kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho ambacho sasa huyu anaanza kujibu, anasema Bwana, usiku kucha tumekuwa tukijaribu. Ni sawasawa na umekuwa usiku kucha, yamkini usiku kucha unatembea, unakwenda kwenye kanisa na kanisa lile kwa ajili ya kutafuta suluhisho ulilonalo, lakini imani. Bwana Yesu asifiwe. Tusikie majibu ya huyu Bwana.
Akasema, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu.
Umeomba usiku kucha, umeomba mchana kutwa, kweli hujaona, lakini Mungu anavyojibu sio vile ambavyo unavyotafakari wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Lakini kwa nini? Kwa neno lake atafanya nini? Atashusha.
Atashusha nyavu.
Lakini kumbuka, alishaweka kipingamizi, akasema usiku kucha kwamba wamekuwa wakifanya nini? Wakifanya hiyo shughuli. Ni sawasawa na wewe umekuwa na mawazo mengi kwenye moyo wako. Hivi kweli Mungu ni huyu huyu, mbona yule amejibiwa kwa haraka kati mimi nimekuja kanisani muda mrefu zaidi ya yeye? Amini unachoambiwa kwa jina la Yesu.
Muamini Yesu na Yesu atakutendea kwa jina la Yesu. Hakuamini kwa sababu alishajaribu. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya kwanza kufanya nini? Hakuamini. Amen. Lakini kadri Yesu alivyokuwa anazidi kuongea naye kwa vitendo, kisha akaamini. Aliposhusha,
Mstari wa 6. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno.
Rudia tena.
Anasema basi walipofanya hivyo
Basi walipofanya hivyo,
walipata samaki wengi mno,
walipata samaki wengi mno,
nyavu zao zikaanza kukatika.
nyavu zao zikafanya nini? Zikaanza kukatika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unapokuwa unapitia au unakutana na majaribu au unakutana na vita, usipigane kwa mazoea. Utapopigana kwa mazoea, lazima watakushinda tu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata ukiangalia vita mbalimbali huwa wanatangulizwa kwanza mgambo, hawatangulizi wale wahusika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukija kwenye imani, ni kweli kwenye madhabahu hii unakuja kila wakati, lakini kuna mambo ambayo unaambiwa na watumishi wa Mungu, unaona bwana ni yale yale. Kila siku neno la Mungu ni jipya, japokuwa ni lile lile unalofanya nini, unalolisoma. Usizoee neno la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe leo kwenye maombi ya damu ya Yesu, ni kweli umeyatumia muda mrefu. Kwenye maombi ya damu ya Yesu ni kweli umeshanyunyiza sana, lakini leo nakutia moyo katika jina la Yesu. Utapoomba ukiamini damu ya Yesu jinsi ambavyo ilivyotoka pale msalabani, badilisha nia yako, weka kwamba ashumu kwamba ni kitu kipya kwenye maisha yako ambacho kimetokea na kinahitajika kuperform kwenye mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Utapoitumia leo kwa uaminifu, na wewe utatika chombo chako, utavua zile baraka ambazo ulizokuwa unazihitaji kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Jenga imani, tengeneza imani. Ni kweli unaijua damu ya Yesu, lakini hii damu ya Yesu, kumbuka, ilimwagika kwa ajili ya kukombolewa sisi, na ilipomwagika ni kwa ajili ya kuyafuta makosa yetu. Kwa nini usiitumie kana kwamba ni damu yenye mamlaka ya kutoa kwenye hiyo laana ulionayo? Bwana Yesu asifiwe. Leo nakusihi itumie kwa jina la Yesu. Sema, damu ya Yesu ninaitumia mahala ambapo nimeona siwezi. Kuanzia sasa, damu ya Yesu ninaiachilia kwenye kila mahali, kwenye familia yangu, kwenye nyumba yangu, kwenye biashara yangu, kwa watoto wangu, kwenye ndoa yangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ikang'oe, ikaharibu kila giza la shetani ambalo lilikuwa limetawala. Kuanzia sasa ninaamini damu ya Yesu, damu ya Yesu imemwagika kwa ajili ya ukombozi wa maisha yangu, na inainyunyiza damu ya Yesu kwenye haki zangu, kwenye haki zangu kuanzia sasa na hata milele. Haki zangu zilizozuiliwa mahali popote, leo ninaitumia damu ya mjumbe wa Agano Jipya la Yesu Kristo. Kuanzia sasa, agano lolote lililofanyika kwenye maisha yangu lisilo la haki, damu ya Yesu ilifanyika kuwa haki kwenye maisha yangu. Ewe ukoo, haki yangu ni Yesu Kristo na damu yake Imekuwa nguvu kwenye haki zangu. Asante Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Hao mabwana kina Simeoni, hao walikuwa wamekuwa watu wanakwenda wanavua siku zote wanapata, lakini siku moja tu ambayo Mungu akaamua kujidhihirisha kwao. Na wewe Mungu ajidhihirishe kwako kwa jina la Yesu. Utapoitumia damu ya Yesu, Mungu akadhihirike kwa jina la Yesu. Itumie tu kwa uaminifu, itumie kwa kuiamini, si kwa sababu ya kufundishwa. Itumie ni kana kwamba unaihitaji wewe. Usiombe kwa mazoea. Usitaje jina la Mungu, usitaje jina la Bwana Mungu wako pasipokuwa na sababu, ili ile damu ikafanye kazi kwa jina la Yesu. Naomba tuendelee kidogo. Tuende kitabu kile cha Mathayo 26 mstari wa 28. Mathayo ile 28, 26 28.
Kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 28. Anasema, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano
Hapo hapo. Kwa maana hii ndiyo damu ya nini? Ya nini?
ya Bwana Yesu.
Ya agano. Ya nani? Ya Bwana Yesu. Ina maana Yesu aliingia agano na sisi. Amina. Na ni naye pia aliingia agano na baba yake aliyepo wapi? Mbinguni. Amen. Sasa unapoitumia hii damu, kuna ngazi ngapi? Ngapi? Tatu. Kuna ngazi ya Baba aliye mbinguni. Alafu kumbuka Yesu alikuwa ni mwana. Amen. Kwa hiyo na yeye alipaswa kuomba kwa nani? Kwa Baba. Kwa hata ile neema ya ile damu alionayo yeye ni mamlaka kutoka kwa nani? Kwa baba yake aliyepo wapi? Mbinguni. Kwa unapoitumia ile damu, amini kwamba imetoka moja kwa moja kwa nani? Kwa Baba aliye wapi? Mbinguni. Maana hilo agano la mwanadamu ni la Mungu, sio la wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni agano la nani? La Mungu. Ina maana alipomwachia mwanae aje afe kwa ajili yetu, ina maana ilikuwa tayari ni agano lake yeye na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata yale maagano mengine yanayofanyika kwenye miili yetu, leo tutapoitumia ile damu la mjumbe wa agano jipya ambaye ameletwa kwa ajili yetu, kila aina ya agano la giza likavunjike kwa jina la Yesu. Jiamini unapotumia hayo maombi. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Leo naitumia damu ya Yesu Kristo ambayo imefanyika kuwa agano kwenye maisha yangu, na leo ninaamuru kila agano lililo kinyume na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yangu, ninalitegua kwa damu ya Yesu. Kila agano la shetani, kila agano la ukoo, la uharibifu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikaharibu hilo agano kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nalivunja agano la shetani kwenye maisha yangu, nalikaribisha agano la Mungu aliye mbinguni kuanzia sasa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Navunja kila mapenzi ya mwanadamu, naweka mapenzi ya agano la Yesu Kristo na Baba yangu aliye mbinguni kuanzia sasa na hata milele. Asante Yesu, asante Yesu, maana damu yako iliyofanyika kuwa agano la maisha yangu leo linakwenda kupindua agano la giza la maisha yangu. Asante Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa mtu wa Mungu, utapoitumia hii damu ya Yesu iliyofanyika kuwa agano, amini tu wakati ukiwa kwenye maombi, tumia hilo andiko ya kwamba Yesu alifanyika kuwa agano, na mimi naitumia damu yake iliyofanyika kuwa agano kwenye maisha yangu. Kwa chochote kilicho kinyume na agano la Mungu kwenye maisha yangu, naamuru damu ya Yesu yenye mamlaka ivunje ile agano. Damu ya Yesu, rudi hata mara 7 na Mungu utamuona kwa jina la Yesu. Usiombe mara moja damu ya Yesu. Ng'ang'ana. Unapong'ang'ania ndipo unapopokea muujiza kwa jina la Yesu. Usiku unaweza ukarudia hata mara 7. Alfajiri unaweza ukaomba hata mara 10. Ukaita tu damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kila agano lililofanyika kinyume na mapenzi ya Mungu, leo damu ya Yesu naita ikavunja agano, ivunje agano, ivunje agano, ivunje agano. Sema kwa jina la Yesu, ninaamuru damu ya Yesu iliyotoka ubavuni ikaharibu mauti, ikaamuru uzima ndani ya maisha yangu. Leo na aiamuru damu hiyo kwenye kila mateso, kwenye kila mauti. Leo damu ya Yesu ikaharibu hayo mauti yaliyopanda farasi, hiyo mauti iliyovaa mwili, kwa jina la Yesu haina mamlaka ya kukaa ndani yangu kwa damu ya Yesu. E mauti, e mauti, iko damu iliyomaliza pale msalabani. Ninaitumia damu ya Yesu ya ubavuni kuanzia sasa, ya kuvunja kila mauti, mauti ya kiroho, mauti ya kimwili, kuanzia sasa naing'oa kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikang'oe mauti ya biashara, mauti ya kazi, mauti ya watoto, mauti ya mali zangu kuanzia sasa. Damu ya Yesu ninaiita kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi mengine makubwa. Naomba tuendelee msomaji. Turudie tena hiyo Mathayo 26:28.
Kitabu cha Mathayo sura ya 26 28 pale. Anasema, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Sema maneno haya, sema: E Bwana Yesu, damu yako iliyomwagika kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya dhambi, Bwana Yesu, ninaomba damu ile ile na kwenye familia yangu naiachilia, naiachilia kwa ajili ya ondoleo la dhambi. E Bwana Yesu, naiachilia damu yako kwenye malango yangu ya uzaliwa wangu, ya familia yangu. Baba, damu yako ikawe ni nguvu ya ukombozi katika dhambi. Asante Yesu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengine makubwa. Naomba hayo maandiko nakupa, utakwenda mwenyewe utayasoma nyumbani. Amina. Naomba twende Waefeso sura ya mstari wa kwanza na ule mstari, sura ya kwanza na mstari wa 7. Sorry. Isaya 54, Isaya 54 mstari wa 17. Hapo tuna Ni andiko la vita. Unapokuwa kwenye vita, utapokuwa unaitumia damu ya Yesu, amini kila silaha unaweza ukatumia kwenye maombi hiyo damu ya Yesu, kwamba kila silaha itakayoinuka juu yako itafanya nini? Haitafanikiwa. Rudia hata mara 7. Msomaji karibu.
Isaya 54 mstari wa 17.
Amen.
Anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa.
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanya nini?
Haitafanikiwa.
Haitafanikiwa.
Na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu
Na kila ulimi utakaoinuka juu yako
utauhukumu kuwa mkosa.
utahukumu kuwa mkosa. Tamka maneno haya, sema: Baba wa mbinguni, damu yako ilimwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Ninaomba Bwana Yesu, kila aliyeachia silaha ya mabaya kwenye maisha yangu, ninaomba rehema kwa ajili yake kuanzia sasa. Ninaamuru sasa damu yako, kila silaha iliyoinuka juu yangu, naitumia damu ya Yesu Kristo ya kunyamazisha kila silaha iliyoinuka juu yangu, dhidi ya mafanikio yangu, dhidi ya watoto wangu, dhidi ya nyumba yangu. Damu ya Yesu Kristo ikavunje, ikang'oe kila agano kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ewe silaha, naitumia damu ya Yesu, silaha ya mawazo, silaha ya dhambi, silaha yoyote, silaha ya madeni, silaha ya pombe, silaha ya ulevi, silaha ya uzinzi, naing'oa kwa damu ya Yesu, naishinda kwa damu ya mwana-kondoo, naishinda kwa damu ya mwana-kondoo kuanzia sasa. Tamka tena maneno haya, sema: ewe ulimi ulioinuka kwangu, ewe ulimi, iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu. Ninaitumia damu ya Yesu, naitumia damu ya Yesu kwenye ulimi wowote ulioinuka kunena chochote kibaya kwenye maisha yangu. Damu ya Yesu iliyoondoleo la dhambi naituma na iachilia kwenye kila ulimi kuanzia sasa. Uanze kukiri kwamba Yesu ni Bwana. Asante Yesu. Naomba tuende kile kitabu cha Waefeso sasa, ile sura ya kwanza na ule mstari wa 7.
Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7 anasema katika yeye huyo kwa damu yake,
Katika yeye huyo,
kwa damu yake tunao ukombozi wetu.
kwa damu yake wetu. Rudia tena,
Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake.
katika yeye, kwa damu yake. Naomba tena rudie hapo kwenye koma.
Anasema tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi.
Hapo hapo tamka maneno haya, sema: Ee Bwana Yesu, umetuambia wewe ndiyo mkombozi wa msamaha wa kila jambo maisha yangu. Leo ninaomba damu yako, maana masamaha ya dhambi umeyabeba wewe. Ninaomba leo, ninaomba leo, ninaomba leo yale masamaha ya dhambi leo, na mimi ni mmoja wa mwenye dhambi, lakini damu yako ilipomwagika pale msalabani ikawa imenikomboa, na mimi leo ninaamini maisha yangu yamekombolewa na damu ya Yesu. Endelea.
Mstari wa 8.
Rudi kwenye mstari wa 7 huo huo. Amina.
Anasema katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu.
Naomba utamke maneno haya. Sema, Yesu Kristo, katika wewe tunao ukombozi, tunao ukombozi. Natumia mamlaka yako ulioweza kunipa kuanzia sasa, damu yako ya ukombozi naiomba leo, naomba leo, ninaomba ikanikomboe kutoka kwenye giza, ikanilete kwenye nuru leo. 2024 maisha yangu yakawe ni ya ukombozi kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako. Asante Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Hayo makofi yanampa Mungu utukufu, sio ya kwangu. Amen. Naomba twende tena Efeso ile sura ya 2 mstari wa 13.
Efeso sura ya 2 mstari wa 13, neno la Bwana linasema, anasema lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
Rudia tena.
Lakini sasa
Mwambie mwenzako, lakini sasa
katika Kristo Yesu
katika Kristo Yesu. Mwambie hivyo hivyo.
ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza
Ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza.
mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
Kumbe damu ya Yesu inatuweka karibu na yeye. Amen. Kumbe unapoitumia ina mamlaka juu yako kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako, damu ya Yesu inatuweka pamoja. Damu ya Yesu inatutoa gizani, inatuleta nuruni. Kumbe hapo kwanza tulikuwa wapi? Mbali. Lakini ilipomwagika damu yake ikatuleta karibu. Bwana Yesu asifiwe. Amini tu ile biashara yako, ile kazi yako, wale watoto wako, ile nyumba yako, ule uhitaji wako, leo ukiitumia damu ya Yesu inakwenda kuwa karibu na haki zako kwa jina la Yesu. Narudia, kile ambacho namwomba Mungu, kile ambacho natamani Mungu akifanye, kumbe kuna haja ya kuita damu ya Yesu ili kitoe kule kilipo, kikuje kije kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Amen. Kuwa na imani. Unapoomba kuwa na nini? Na imani. Amini tu kwamba hata zile fedha, hata ile kazi unaoikosa, kuna vitu ambavyo hukuviomba kwa Bwana, lakini leo tumeambiwa kwamba iko damu inayotupatanisha. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuitumie hiyo damu. Sema, Baba wa mbinguni, naitumia damu yako ya kutupatanisha, ya kutuleta karibu, ya kuwa na nguvu zako, sehemu ya neema yako. Na leo naikaribisha neema ya Bwana Yesu kwenye maisha yangu, neema ya Mungu aliye hai kwenye haki zangu kuanzia sasa. Iwapo nilikuwa mbali, lakini damu ya Yesu ilipomwagika ikaniweka huru. Kuanzia leo maisha yangu, shetani, maisha yangu yapo huru kwa jina la Yesu. Biashara yangu naipatanisha na damu ya Yesu. Nyumba yangu naipatanisha na damu ya Yesu. Familia yangu naipatanisha na damu ya Yesu. Kazi za mikono yangu nazipatanisha na damu ya Yesu Kristo. Asante Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi mengine ya kutosha. Mtu wa Mungu, damu ya Yesu haijawahi kutania, na Yesu hajawahi kumtania mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapoomba, amini unaongea na mtu usiyemzoea. Bwana Yesu asifiwe.
Unaongea na mtu ambaye ni mara ya kwanza kukutana naye, kisha na maombi yako yanafika mapema. Bwana Yesu asifiwe. Kwani wale ambao walikuwa ni wametundikwa kwenye ule msalaba, yule mmoja si alinyamaza kimya? Kwani alitukana yeye? Lakini kwa nini aliambatanishwa na Yesu? Kwa sababu hakuwa na haraka, aliamini kwamba Yesu yupo. Ni sawasawa na hapa sasa hivi tunahubiri, lakini akatokea askari wawili watatu hapa amebeba bunduki, tunasema damu ya Yesu, lakini hapa hakutabakia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa jasiri rohoni na mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Mkiri Yesu kokote utapokwenda kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Itakuwa ndio ukombozi wa maisha yako. Na ndio maana akasema damu yake ni upatanisho. Kama ni upatanisho, ina maana kwamba maisha yako kila unapotembea, amini damu ya Yesu ndiyo inakupa kuishi. Amen. Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Unaweza ukasimama mahali ulipo tukaabudu. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Kubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niwazavyo. Oh, haleluya Yesu, nakuamini, naiamini damu yako. Haleluya. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niwazavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, kayadaba, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niwazavyo, zaidi ya niombavyo, zaidi ya nitakavyo.
Anaweza kukutendea Yesu pale ulipoona huwezi, Yesu anapaweza. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Pale ulipoomba zaidi, amini anaweza kutenda zaidi. Damu ya Yesu inaweza kufanya zaidi.
Unaweza kufanya, unaweza Yesu, unaweza,
Ni damu ya Yesu. Sikarabusi.
You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, you are Yahweh. You are Yahweh, you are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. Brother Dosi, you are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, you are Yahweh. You are Yahweh, you are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Everybody worship Him. You are Yahweh.
You are Yahweh.
Sing, you are Yahweh.
You are Yahweh.
Oh,
You are Yahweh, Alpha and Omega.
Sema, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, na mapenzi yako yafike mahala hapa kama kule mbinguni yanavyofanyika, na maishani mwangu mapenzi yako yakafanyike. E Bwana Yesu, ninaomba Bwana, damu yako ya pale msalabani ninairuhusu sasa kwenye afya yangu, kwenye familia yangu, kwenye mji wangu, siku ya leo, damu yenye upatanisho, damu yenye mamlaka, damu yenye utukufu, leo ninaikaribisha. E Bwana Yesu, ninaikaribisha kwenye mji wangu, kwenye moyo wangu siku ya leo, na amuru leo kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kila aina ya roho chafu leo naita damu ya Yesu iliyokuwa ondoleo la dhambi, leo naita damu ya Yesu, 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 ambayo ni ondoleo la dhambi, ninaita leo kwenye maisha yangu, kwenye kazi yangu, kwenye kibali changu, kwenye ndoa yangu, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Leo naita damu ya Yesu Kristo ikaharibu kila magonjwa, ikaharibu kila mauti, ikaharibu kila kansa, ikaharibu kila taabu, ikaharibu kila mauti ya kiroho, ya kimwili, kwa damu ya Yesu. Naitumia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye afya yangu kuanzia sasa, kwenye mapafu yangu, kwenye figo zangu, kwenye viungo vyangu. Leo naitumia damu ya Yesu, damu ya Yesu ambayo ni ukombozi ya ulimwengu kuanzia sasa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye mali zangu, kwenye mali zangu naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu kwenye familia yangu, kwa watoto wangu, kwenye ndoa yangu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyo ukombozi, naita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye biashara yangu, naita damu ya Yesu kwenye afya, naita damu ya Yesu kwenye ndoa yangu, naita damu ya Yesu. Kila kilicho kinyume na damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikateketeze, ikaharibu, ikapomoe, ikavunje, ikateketeze. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Damu ya Yesu.
Tamka hayo maneno nyuma yangu kwa uaminifu. Amen. Tamka kwa uaminifu na utamuona Mungu akikufungua kwa jina la Yesu. Nataka tuguse kila mahali, tuiachilie damu ya Yesu. Ikiwa ni nyumbani ulipozaliwa, ikiwa ni hospitali ulipozaliwa, leo tunatengua hayo maagano kupitia damu ya Yesu Kristo. Amen. Maana Yesu alishakuwa agano la maisha yako. Amen. Kwa lazima tutumie nafasi ya Yesu. Utapoitumia kwa uaminifu utaona Mungu akikutendea kwa jina la Yesu. Kuna mwingine utasikia miguu inaisha nguvu, mwingine utasikia kichwa kinauma, lakini kakazana, ng'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka wale walikesha usiku kucha wakivua samaki na wakupata, lakini vile walivyodumu kuketi mahala pale na kuosha nyavu zao, kisha Yesu akakutana nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika uvumilivu wa maombi utakao unavyoomba ndivyo ambavyo utakutana na nani? Na Yesu, damu yake ikitendea mema. Amen. Sema maneno haya, sema: Bwana, Nakuja mbele zako, ee Bwana wangu, nakuja kwako kama mtoto wako. Leo ninaomba kuitumia damu yako, kuitumia damu yako ya pale msalabani kwenye maisha yangu, maana Bwana umesema katika neno lako ya kwamba wewe ni mjumbe wa Agano Jipya, na 2024 maisha yangu ni ya mwaka mpya. Ninaomba Bwana Yesu, popote pale damu iliyomwagika kinyume na damu yako, damu yako ikaharibu, ikaharibu, ikaharibu kila giza la kishetani, kila giza la kichawi. 2024 naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kila mahali inapokanyaga 2024 kwa damu ya Yesu nashinda, kwa damu ya mwana kondoo kila giza nalishinda kwa damu ya mwana kondoo, na kila kifungo nakishinda kwa damu ya mwana kondoo, na kila taabu ya kishetani naishinda kwa damu ya mwana kondoo, na kila laana naishinda kwa damu ya mwana kondoo, na kila matamshi ya wachawi na washinda kwa damu ya mwana kondoo, na washinda kwa damu ya mwana kondoo. Nashinda kila roho kwa damu ya Yesu, naishinda roho ya kuzimu kwa damu ya Yesu, naishinda roho ya uchawi kwa damu ya Yesu, naishinda roho ya kutaabika kwa damu ya Yesu, naishinda roho ya waganga kwa damu ya Yesu, naishinda roho ya umaskini kwa damu ya Yesu, naishinda roho ya kunyanyasika kwa damu ya Yesu, naishinda roho ya kukataliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo nakushinda wewe roho utokaye kuzimu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nashinda kila roho zilizoelekezwa 2024 kwa damu ya Yesu. Leo nazishinda kupitia damu ya Yesu, nashinda kupitia damu ya Yesu. Na amuru mwaka huu 2024 kwa damu ya Yesu. Leo kila agano lililofanyika kwenye maisha yangu nalishinda kwa damu ya Yesu, nalishinda kwa damu ya Yesu, nalishinda kwa damu ya Yesu, nalishinda kwa damu ya Yesu. Kila ugonjwa, kila ugonjwa Yesu Kristo alipomwaga damu yake pale msalabani akasema imekwisha kwa damu ya Yesu. Wewe ugonjwa, imekwisha kwa damu ya Yesu. Ewe kansa, imekwisha kwa damu ya Yesu, imekwisha kwa damu ya Yesu. Ewe damu ya magonjwa, imekwisha. Damu ya Yesu ya mjumbe wa Agano Jipya, leo naitumia hiyo damu ya Yesu kwenye mwili wangu kuanzia leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninang'oa kila silaha iliyoelekezwa 2024 kwenye uhai wangu. Naitumia damu iliyochukua uhai wa maisha yangu. Iko damu ya Yesu, naitumia damu ya Yesu, naitumia damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, damu ya kichwani, damu ya mgongoni, damu ya mikononi, damu ya ubavuni, damu ya miguuni. Leo naiachilia kwa damu ya Yesu, naiachilia kila mahali, kila mahali, kila mahali waliponikamata wachawi, waganga, wasoma nyota, leo naitumia damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu ya kichwani. Leo naitumia damu ya Yesu ya kichwani ya kuvunja laana zote kwa damu ya Yesu. Naitumia damu ya Yesu ya kichwani, naitumia damu ya Yesu ya kichwani leo kuvunja kila laana, kuvunja kila laana.
Yesu. Naikataa, naikataa kupitia damu ya Yesu, naikataa kupitia damu ya Yesu. Nakataa, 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 nakataa kwa damu ya Yesu. Hebu ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu kwa jina la Yesu. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, damu ya miguuni, damu ya miguuni uliyopewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge kwa jina la Yesu. Na kukanyaga wewe, wewe nyoka uliyekaa mbele yangu, na kukanyaga. Imeandikwa, uzao wa mwanamke utakuponda joka kichwa kwa damu ya Yesu. Nami nachukua damu ya Yesu na kuponda wewe uliyekaa kwenye maisha yangu. Leo natumia damu ya Yesu kukuponda ponda, kukung'oa, kukusambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Itumie damu ya Yesu ya kumiliki kwenye miguu kwa damu ya Yesu. Hatua zako zinaimarishwa na Bwana katika jina la Yesu. Aliyefunga hatua leo ambie damu ya Yesu ipo, na itumia damu iliyotoka kwenye miguu ya Bwana wangu Yesu Kristo ya kutea, ya kukanyaga, ya kumiliki, ya kutangulia kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafungua miguu yangu, nafungua hatua zangu, nafungua baraka zangu 2024 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafungua milango, nafungua milango kupitia damu ya Yesu, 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 kupitia damu ya Yesu. Omba mtu wa Mungu, mwaka 2024 huo ni mwaka wako ulioanza na Bwana katika jina la Yesu. Naitumia damu yenye mamlaka, naitumia damu yenye mamlaka, naitumia damu yenye mamlaka kwenye mashimo yote, kwenye mahari yote, kwenye nchi kavu, kwenye mito mikubwa, kwenye bahari. Naitumia damu ya Yesu popote pale waliponiweka, popote walipokushambulia, popote walipojenga makao, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia nguvu ya Yesu, achilia damu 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 ya Yesu kwenye vifungo vya rohoni, achilia damu ya Yesu. Nyosha mikono yako mbele kwa ajili ya Bwana, si kwa ajili yako. Nyosha mbele mikono yako kwa ishara ya kusalenda ya kwamba damu yake ni thamani zaidi ya vile tutazamavyo katika mwili. Amini damu yake. Kwa kunyosha mikono yako ni ishara ya kusalenda mbele za Bwana. Amini hayo maneno utakuwa unatamka, tamka kwa uaminifu. Tuna dakika chache sana. Marusa kama nyosha tu mikono yako mbele. Tunaita Yesu mara saba na damu ya Yesu mara saba. Unapoita, amini kile unachokitamka kinakwenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Narudia tena, amini kile ambacho natamani Mungu akufanyie. Utapomuita siku ya leo ukafunguliwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema, ee Yesu mwana wa Daudi, nirehemu sawa sawa na fadhili zako na wingi wa rehema zako.
Ee Yesu, mwana wa Daudi, nirehemu
Siku ya leo nimesalenda, maana nimejua iko damu ya komboleo, ya ukomboleo wa dhambi wa maisha yangu.
siku ya leo nimesalenda, maana nimejua iko damu ya ukomboleo, wa dhambi wa maisha yangu.
Yesu, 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 ninakuita leo, maisha yangu ninaomba Bwana ukayabadilishe.
Yesu, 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 nakuita leo, maisha yangu naomba Bwana ukayabadilishe.
Hivi nilivyo sio mpango wako.
Hivi nilivyo sio mpango wako.
Leo naitumia damu yako Yesu ikaniweke kuwa huru, ikanipatanishe na pendo lako na neema yako na fadhili zako na wingi wa rehema zako.
Leo tumia damu yako Yesu ikaniweke kuwa huru, ikanipatanisha na pendo lako na neema yako na fadhili zako na wingi wa rehema zako.
Yesu, Yesu Kristo, Yesu, Yesu Kristo, maisha yangu Baba yafungue leo, nitoke kwenye gereza la mila, gereza la ukoo.
Yesu, Yesu Kristo, Yesu, Yesu Kristo, maisha yangu Baba yafungue leo, nitoke kwenye gereza la mila, gereza ya ukoo.
Yesu Kristo, uliokuwa uzima, uliokuwa njia ya wanadamu ya kufika kwa Baba.
Yesu Kristo, ulikuwa uzima, ulikuwa njia ya Ya kufika kwa Baba.
Leo ninakuita Baba wa mbinguni, Yesu Kristo.
Leo nakuita Baba mbinguni, Yesu Kristo, napokuita unitikie.
Nitapokuita uniitikie. Asante Yesu.
Asante Yesu.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Yesu.
Yesu.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Yesu.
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 Yesu Kristo wa Nazareth.
Yesu Kristo wa Nazareth.
Yesu Kristo wa Nazareth.
Yesu Kristo.
Yesu.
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 Yesu Kristo.
Yesu.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Sema damu ya Yesu.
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 Damu ya Yesu ikaharibu kila mipango ya kishetani, ya kichawi, ya kiganga kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu. Karibu kila mipango ya kishetani, ya kichawi, ya kiganga, kwa damu ya Yesu.
Naita damu ya ukombozi wa Yesu Kristo kwenye maisha yangu, kwenye asili yangu, kwenye baraka yangu, kwenye matunda yangu.
Naita damu ya ukombozi wa Yesu Kristo maisha yangu, kwenye matunda yangu, damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye kazi yangu, damu ya Yesu kwenye biashara yangu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye ndoa yangu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na damu ya Yesu.
damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Damu inenayo mema inaiita kwenye familia yangu, kwenye biashara zangu, kwenye hatua zangu, kwa watoto wangu, kwenye njia zangu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikafungue kila vifungo vya kiroho, vifungo vya kimwili, kwa jina la Yesu.
damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kafungue kila vifungo vya kiroho, kwa jina la Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Pigie Bwana Yesu. Hayo makofi hayamtoshi Bwana Yesu. Ongeza makofi kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Sema kila kilichofungwa kwenye maisha yangu na iachilia damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani.
Kilichofungwa kwenye maisha naiachilia damu ya Yesu,
Damu ya Yesu ikafungue kila kifungo kilichofungwa maishani mwangu kwa damu ya Yesu.
damu ya Yesu ikafungue kila kifungo kilichofungwa maisha yangu kwa damu ya Yesu.
Kila kifungo kilichofungwa kwenye biashara yangu, natumia damu ya Yesu ifungue hicho kifungo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kila kifungo kilichofungwa kwenye biashara yangu, naitumia damu ya Yesu ifungue hicho kifungo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kila kifungo kilichofungwa kwenye hatua zangu, damu ya Yesu ifungue kwa jina la Yesu.
Kila kifungo kilichofungwa kwenye hatua zangu, damu ya Yesu ifungue kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu ifungue mikono yangu, uso wangu, kibali changu, hatua zangu leo nifunguliwe kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu ifungue mikono yangu, kibali changu, hatua leo ifunguliwe damu ya Yesu.
Sema, e nafsi yangu, chochote kilichoelekezwa kwa ajili ya kuharibu muujiza wangu, ninatumia damu ya Yesu kuharibu ilo giza lililoelekezwa kwenye nafsi yangu.
Ee nafsi yangu, chochote kilichoelekezwa kwa ajili ya kuharibu muujiza wangu, naitumia damu ya Yesu kuharibu hilo giza lililoelekezwa kwenye nafsi yangu.
Kuanzia sasa, ewe giza, toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa, ewe giza, toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu,
Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninaamuru, ninaamuru vision yangu, baraka zangu, watu walioandaliwa kwa ajili ya baraka zangu, ninaamuru kufungua mlango kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaamuru vision yangu, baraka zangu, watu walioandaliwa kwa ajili ya baraka zangu, ninaamuru kufungua mlango kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila aliyezuiliwa ninamwapisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia njia kwa damu ya Yesu.
Kila aliyezuiliwa namwapisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia njia kwa damu ya Yesu.
2024 damu ya Yesu itanipigania, itaniokoa.
2024 damu ya Yesu itanipigania, itaniokoa.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Umpigie Bwana Yesu mkono namna hiyo. Ongeza tena makofi kwa ajili ya Yesu.
Ushike sadaka yako, mtolee Bwana. Shika sadaka yako kwa ajili ya utukufu kwa Yesu. Ita damu ya Yesu juu ya sadaka yako. Amini ile damu ya Yesu ilikuwa ni sadaka ya ukombozi wa maisha yako.